Mtandao wa TikTok umefungiwa nchini Marekani kwa sasa hivi, na kama unakumbuka vizuri, TikTok walitangaza kwamba wako kwenye makubaliano na Marekani, ikiwa Marekani wanasema kwamba kupitia mtandao wa TikTok kuna siri nyingi ambazo zinakuwa haziko secured kwa nchi yao. Kwa hiyo walikuwa wanadai kupata share ili waweze pia kumiliki kwa ajili ya kulinda ulinzi na usalama wa kiintelijensia kwenye nchi yao. Sasa rasmi jana usiku mtandao wa TikTok umefungwa Marekani, na kama uko Marekani umefungua account, message ambayo utakutana nayo ukiwa unafungua TikTok ni message ambayo imeandikwa kwamba TikTok imefungiwa Marekani kwa muda mpaka pale ambapo Donald Trump tutapokaa naye chini na kujua ni nini kinatakiwa kifanye ili TikTok iachiwe. Na kikubwa zaidi ama mzozo ambao wao wako nao, walikuwa Wamarekani wanahitaji share kuwa moja kati ya wamiliki wa TikTok kwa upande wa Marekani ili waweze kucontrol. Na the same pia kwenye mitandao yote ya kijamii wameweza kufanya hivyo, lakini kwa sababu mtandao huu unasimamiwa na Wachina na umekuwa vibaya mno, kumekuwa na shika ni kushike, vuta ni kuvute. TikTok wameshindwa kuwagea share wa Marekani na imepelekea mpaka wao kunyimwa haki ya kuonekana Marekani. Kwa hiyo sasa hivi kwa mujibu wa kiongozi wa TikTok na mmiliki wa TikTok amesema kwamba wanasubiri kukaa chini baina yao na rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump ili wajue ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa sasa kama uko nchini Marekani, basi TikTok kwako haiwezekani. Watu wengi wakawa wanajiuliza, inawezekana mtu unaweza kutumia TikTok ukawasha VPN na nini. Kwa mujibu na sheria za Marekani, kwa mtumiaji wowote ambaye anatumia VPN ni kosa kisheria. Nadhani pia kuna adhabu kubwa ambayo mtu anapatiwa pale ambapo atatumia VPN, kwa sababu wananchi wote wa Marekani data zao zote ziko mtandaoni. Tafsiri yake ni kwamba unapotumia VPN watashindwa kupata habari zako kirahisi, na hapo ndipo watajenga maswali, ni kwa nini umetumia VPN, kutakuwa kuna shida ndani yake. Kwa hiyo kuipata TikTok Marekani itakuwa ni kazi, kwa sababu ukitumia VPN ni tatizo, na pia ukitumia TikTok ni tatizo, kwa sababu watu wakiposti wataanza kujiuliza umewezaje ikiwa wao wameufungia mtandao huo. Na unajua kidogo Marekani ni moja kati ya nchi ambazo ziko very secured kwenye masuala ya ulinzi, usimamizi wa wananchi wake. Kwa hiyo nadhani TikTok sasa hivi wanasubiri kukaa chini na Donald Trump ili kujua ni namna gani wanaweza wakaiachia TikTok kufanya kazi Marekani. Lakini je, wataendelea kukaza ama watatoa share kwa Wamarekani ili iwe na wamiliki tofauti tofauti, ili wao Wamarekani wawe sure na huo mtandao kwamba unalinda na kutokutoa siri za nchi yao.